Karibu sana. Naomba mdogo mnipishe, mniachie muda. Leo tunataka kutengeneza sabuni ya mikono. Sabuni ya mikono inaitwa hand wash gel na hizi ni malighafi zinazotumika. Sasa hii mimi elezea sitakutajia hapo. Kipindi tunataka tutengeneze sabuni nitakuwa nakutajia moja kwa moja kwamba hii ni nini, hii ni nini. Na mimi nitakuwa na vifaa vyangu leo vinavyotumika. Ya kwanza kabisa sulphonic acid ndio ile ambayo uliona pale mwanzoni. Ni hii nyeusi ndio ambayo inaunda povu. Then nitakuwa na Cde nimeitia katika vichupa vidogo vidogo hivyo hapo. Na nitakuwa na perfume zangu, kuna Scud na kuna lemon hapo, na kuna apple na kuna hii nyingine hii hapa. Alafu kuna glycerin hizi nazo tutazitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya mikono hand wash gel. Then nitakuwa na Sles ambazo ndo zinakuja kuunda povu katika sabuni yetu hii ya mikono. Na vile vile nitakuwa na chumvi kwa ajili ya kuongeza uzito wa sabuni yangu. Chumvi nzuri ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo hata wewe nakushauri tumia chumvi ya mawe. Na mwisho kabisa nitakuwa na soda ash light kwa ajili ya kuunda sabuni, na nitakuwa na rangi pink hiyo hapo, then kuna green hii hapa, na zipo nyingi, lakini mimi niamua nichukue hizi mbili kwa sababu sabuni yangu nataka itoke rangi mbili tofauti, nitenganishe huku na huku. Na mwisho kabisa nitakuwa na beseni langu kubwa, nitakuwa na maji pale, na nitakuwa na vifaa vingine vikolokolo hivi vyote. So hivi vitu vyote tunavyoviona hapa hivi ninavyokuonesha ni vitu ambavyo mimi nitavitumia katika utengenezaji. Okay, hatua ya kwanza kabisa tutaanza kuandaa chombo, kisha utamimina sulfonic, utamimina Sles, na hatua ya tatu au hatua ya pili utamimina sulphonic acid. Na kwa bahati mbaya hii video nadhani haitamaliza, sikumbuki ile shida ilikuwa nini katika kurekodi, lakini haitamalizia mpaka mwisho. Lakini video zipo nyingi kupitia hii WhatsApp, kupitia YouTube. Kwanza ukaangalia video zingine ukanufaika. Au kuna kitabu kipo, kitabu kinauzwa shilingi 7,000 na kingine shilingi 10,000. Na hapa tukachanganya vitu viwili, Sles na sulphonic acid. Ndio maana nasema hii video haitaisha kwa sababu sielewelewi. Kipindi na mix pale kuna kitu kilitokea, kipindi na rekodi yani nikaa kuna vitu sivielewi. Nadhani kama video ilijifuta hivi kwa mbele. Kwa hiyo itakuwa fupi sana nadhani. Lakini hiyo ni changamoto tu katika kazi. Kwa hiyo naomba mnisamehe katika hilo. Lakini hatua ya kwanza tunaweka Sles, hatua ya pili tunaweka sulphonic acid, tuna mix. Sisi tulikuwa tunatengeneza lita 40 leo, ndio maana unaona mchanganyiko wako ni mkubwa sana. Mchanganyiko wangu. Hatua ya tatu inayofuata tunataka tutie soda ash light. Sasa kuanzia hapo ndo video imepotea. Kwa hiyo naombeni samahani sana. Basi nunua kitabu changu. Okay, karibuni tena. Hii ni Mjasiriamali Mbunifu, ni kitabu ambacho kimewasaidia wajasiriamali wengi kutengeneza bidhaa zao mbalimbali. Na kitabu hichi kinapatikana kwa shilingi 7,000. Kinadili na utengenezaji wa sabuni aina mbalimbali ikiwemo sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, sabuni za kuoshea vyombo, sabuni za kuoshea masinki, kusugulia vyooni, zote nimezungumzia ndani ya kitabu hichi. Mambo mbalimbali ya mapishi nimeyazungumzia katika peji za mwisho kule. Kwa hiyo kitabu hichi unaweza kukipata anytime. Kitabu hichi ni shilingi 7,000 tu, na kama unahitaji kitabu hichi nipigie kwa namba zangu za simu, nitaandika hapo chini kwenye description na kwenye title ya video hii. Kwa kama unahitaji kitabu hichi popote ulipo unatumiwa, upo Kenya, Uganda, Afrika kokote, upo duniani kokote unatumiwa kitabu hichi. Wewe wa Mtwara, Arusha, Mwanza, Singida, Dar es Salaam. Mimi nipo Tabata hapa Dar es Salaam. Naitwa Mohamed Gawaza. Kama upo interested unahitaji kitabu hichi kitakusaidia sana. Kitabu hichi ni Mjasiriamali Mbunifu, ni kizuri, mwenyewe kimenisaidia na watu wengi sana mashahidi. Nitawaletea komenti zao siku moja uangalie jinsi gani wamepitia kitabu hichi na kikawasaidia. Big up sana, usisahau kusubscribe. Till next time.